Hey, what's up? Praise God. Natumai ya kwamba u salama na u tayari kuweza kujifunza neno la Mungu. Let me tell you some. Kujifunza neno la Mungu ndipo kunatuwezesha sisi kuweza kuishi sawasawa na vile ambavyo Mungu anapenda. Lakini zaidi ya yote, Mungu wetu anaweka wazi kabisa kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba mara nyingi tunaingia kwenye shida, tunaingia kwenye tabu mbalimbali na tunashindwa kutoka kwa sababu tu ya kushindwa kulijua vizuri neno lake. Na ndio maana wasaa kama huu ni mzuri kwangu mimi na wewe kuweza kuketi chini na kulitafakari neno la Mungu kwa pamoja, ili tuweze kujenga misingi yetu vizuri ya imani na tuweze kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo kama binadamu. So karibu sana. Mimi naitwa Pastor Gadiel Mpungu, mchungaji wa kanisa la The Eagles House, kanisa ambalo lina makao yake makuu katika mji wa Washington, Seattle, na ninayo furaha sana kuweza kukaa na kuzungumza na wewe ndugu yangu ambaye unaitazama kwa sasa. Na leo nipo na kitu special kwa ajili yako. Let me take you to the book of Yohana, actually. Yohana 3 mstari wa 16. Hapo ndipo natamani tuweze kuzungumza real quick na kuweza kuangalia Mungu anasema nini katika maisha yetu siku hii ya leo. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Piga mstari hapo, aliupenda. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen. Hilo ndilo neno ambalo ningetamani nizungumze na wewe real quick. Let me tell you some. Tunaishi kwenye maisha ambayo ukweli ni kwamba tumezoeshwa kudhani kwamba Mungu yupo pale kwa ajili ya kutuadhibu wakati wote, ya kwamba ameshikilia karatasi ya amri 10 na ameshikilia maisha yetu, anaangalia wapi umekosea ili akuadhibu, wapi umekosea ili akunyime haki yako ya msingi, wapi umekosea ili akufundishe adabu. Hiyo ndio jinsi ambavyo tumefundishwa most of the time katika makanisa yetu ama katika ukuaji katika imani, tukidhani kwamba Mungu ana hasira wakati wote. Hapana. Biblia inachosema hapa ni kwamba Mungu ana upendo zaidi ya hasira katika maisha yetu, na ndio maana alikuwa radhi kumtoa mwana wake wa pekee ili aje kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na zaidi ya yote, tunaishi katika ulimwengu ambao kupata mapenzi ni jambo gumu sana sasa. Kupata mtu ambaye anakupenda kwa dhati, kupata mtu ambaye anakuamini, anakujali kwa dhati ni ngumu sana. Na ndio maana basi ningetamani siku hii ya leo tuweze kujua ya kwamba Mungu anatupenda sana. Mungu anatujali, Mungu anatuthamini sana. Na ndio maana alikuwa tayari kuweza kumtoa mwana wake wa pekee ili afe kwa ajili ya dhambi zetu. Si, inawezekana unajiona kwamba wewe ni mkosaji, umetenda mambo fulani fulani ambayo yanakunyima amani hata ya kwenda kanisani, yanakunyima amani hata ya kujiita wewe ni Mkristo, yanakunyima amani ya kuomba. Lakini siku hii ya leo ningetamani nikuweke wazi kabisa kwamba Mungu anajua umekosea na anajua una dhambi, lakini hii haikufanyi wewe asikupende. Mungu anakupenda hata kama una dhambi. Mungu anakupenda hata kama una tabia ambazo wewe mwenyewe hazikufurahishi. Mungu anakupenda hata kama kweli pasti yako ni mbaya sana, ulifanya vitu vingi vya ajabu ambavyo kimsingi vilimkwaza Mungu, lakini bado anakupenda. Ningetamani ujue hilo, kwa sababu watu wengi sasa hivi tunashindwa kwenda makanisani, tunashindwa kumwomba Mungu, tunashindwa kujiamini kuwa Mungu anatupenda, ndio maana hatuwezi kuomba, ndio maana hatuwezi kumsogelea. Tumeaminishwa kwamba sisi tu wakosefu. Tumeaminishwa kwamba sisi hatuwezi kuomba Mungu binafsi. Ni kwa nini? Kwa sababu hatujui ya kwamba Mungu anatupenda. Na ndio maana siku hii ya leo ningetamani nikuweke wazi kabisa kwamba ukweli ni kwamba Mungu anakupenda sana, na ndio maana alimtoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya maisha yetu sisi, ili tuweze kuwa huru, ili tuweze kupata msamaha wa dhambi. Na sadaka ile ama kitendo kile cha yeye Mungu kumtoa mwana wake hakikuwa kitendo kirahisi. Biblia inasema Mungu aliuliza juu mbinguni kwamba ni mtume nani duniani? Hakuna hata mmoja ambaye alisema nitume mimi. Walikuwepo mashujaa kama kina Mikaeli ambao tunasoma kwenye Biblia kwamba ni malaika wenye nguvu. Hakusema kitu Mikaeli. Walikuwepo kina Gabriel, watu malaika ambao tunawasikia, wenye uhai wanne tunawasikia. Hakuna kiumbe kilichothubutu kusema nitume mimi Bwana ili niweze kwenda kumuokoa mwanadamu. Mwanadamu ambaye alipoteza haki yake ya msingi katika bustani ya Eden.
Lakini kwa sababu ya upendo wa Kristo, yeye alikuwa radhi basi kuweza kuja kwa ajili ya dhambi zetu. Mungu alimtuma, lakini pia kwa sababu Kristo anatupenda, ndio maana alikubali jukumu hilo la pekee kuweza kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu mimi na wewe. So hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Mungu anakupenda sana. Hii inamaanisha kwamba Mungu anakuamini sana, anakuhitaji uwe karibu na yeye. Hata alipokuwa anakuumba, kusudi lake la kwanza halikuwa wewe uwe mbali naye. Kusudi la Mungu la kwanza ilikuwa ni mwanadamu aweze kuwa close na yeye. Mwanadamu aweze kuwa na uwezo wa kuwa na access naye all the time. Lakini kwa sababu ya dhambi ndiyo ilitutenga sisi kuweza kukaa karibu naye. Lakini kwa damu ya Kristo Yesu ilirejesha basi upendo, ilirejesha nafasi nyingine ya mimi nawe kuweza kupata kuzungumza na kuwa karibu na huyu baba yetu. So siku hii ya leo ningetamani sana ulijue hili, kwa sababu ni dhahiri kwamba hatufundishwi sana hili. Tunafundishwa juu ya dhambi zetu kwamba sisi tu wakosaji, Tunafundishwa juu ya mambo mengine, lakini tunasahau ya kwamba the foundation kwanza ni upendo wa Mungu wetu. Ndio maana tupo hapa mpaka saa hii. Tunasahau ya kwamba key point ya haya yote tunayojifunza ni kwa sababu ya upendo wa Mungu wetu, ni kwa sababu ya upendo wa Kristo Yesu. Na ndio maana hata siku hii ya leo pia ningetaka ujue kwamba hata kama dunia haikukubali, haikupendi, unaye Mungu ambaye anakupenda. Na ndio maana alikuwa tayari kumtoa mwana wake. Na unaye Mungu ambaye anakujali, ndio maana huyo mwanaye Yesu Kristo alikuwa tayari kufa kwa ajili yako. So haijalishi watu wangapi wamekiri dhahiri kwamba hawakupendi. Haijalishi watu wangapi wamesema kwamba hawana mpango na wewe na hawahitaji kuwa karibu na wewe. Haijalishi umekataliwa na mpenzi, haijalishi umeachwa na mume, haijalishi umeachwa na mke, haijalishi umefukuzwa kazi watu wakisema kwamba hawakuhitaji tena, haijalishi kwamba ndugu zako hawakutaki au wamesema lolote lile, na unaona kabisa kwamba ulimwengu umegeuka na hakuna anayejua thamani yako. Siku hii ya leo ningetamani ujue kwamba Mungu anakupenda sana. Siku hii ya leo ningetamani ujue kwamba Mungu anakupenda upeo. Biblia inasema kwa jinsi Mungu anavyotupenda hata amefikia hatua ya kujitatuu, kuchora majina yetu kwenye kiganja cha mkono wake, ili wakati wote apate kututazama. My goodness. Kwa sababu gani? Kwa sababu anatupenda, anatamani atutazame kila siku, jinsi tunavyoishi, jinsi tunavyoendelea kukua. Yote hii ni kwa sababu ya upendo wake. Lakini zaidi ya yote Biblia inaweka wazi kabisa kwa sababu ya upendo huu wa Mungu anaosema katika Yohana 3:16, ndiyo hata alifikia hatua ya kutufananisha sisi sawa na mboni ya jicho lake, ya kwamba hatoweza kamwe kuruhusu kitu kitokee katika maisha yako kama vile ambavyo analinda mboni ya jicho lake. So the same, ningetaka ujue siku hii ya leo ya kwamba Mungu anakupenda sana. Ningetaka ujue siku hii ya leo, hata kama unapitia challenges mbalimbali, hata kama unapitia mapito magumu na umekiri kabisa ya kwamba kwa mapito haya huoni namna ya kufanikiwa, huoni namna ya kutoka, ningetamani ujue kwamba Mungu anakupenda. Ningetamani ujue kwamba Mungu anakuwazia mema. Ningetamani kwamba ujue kwamba huyu Mungu wa mbinguni hayupo tu kwa ajili ya kukuadhibu, hayupo tu kwa ajili ya kukukanya katika mambo yako unayoyafanya. Hapana, anakupenda hivyo hivyo ulivyo na tabia zako. Anakupenda huyu Mungu wa mbinguni na ulevi ulionao. Najua wewe mwenyewe unakuchosha ulevi huo na uko tayari kubadilika, unajaribu kutafuta namna ya kubadilika. So usiache kubadilika kwa sababu ukidhani kwamba labda Mungu hakupi nafasi. Hapana, jaribu kutafuta namna ya kubadilika, lakini within the process Mungu bado anakupenda. Mungu anakupenda hata kama ndugu amekukataa, hata kama mke amekukimbia. Kristo anakupenda sana, anakupenda upeo, anakupenda mno. Ndio maana alimtoa mwana wake wa pekee kwa ajili yetu sisi. So tunatamani sana, na ningetamani ukumbuke hili siku zote, kwa sababu ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu wa chuki, ulimwengu ambao watu hawako tayari kuonyesha upendo kwetu hata kama wanatupenda. Watu hawako tayari kudumisha mapenzi. Watu hawako tayari kwenda extra miles kwa sababu ya vile wanavyokupenda. Watu wako tayari tu kukudrain, wako tayari kukutumia tu wewe, lakini hawako tayari kuonyesha mapenzi yao kwako kwa vitendo.
Lakini Kristo kwa sababu alitupenda na kwa sababu Mungu wetu alitupenda, ndio maana alikuwa radhi kumtuma Kristo kwa ajili ya maisha yetu. Bwana apewe sifa. So nikasema nikukumbushe hili ndugu yangu siku hii ya leo, ili ujue dhahiri kwamba unaye Mungu wa mbinguni mwenye mapenzi ya dhati kwa ajili ya maisha yako. Unaye Mungu wa mbinguni ambaye anakuwazia mema. Unaye Mungu wa mbinguni ambaye anatamani ufanikiwe wakati wote. Unaye Mungu wa mbinguni ambaye anakujali sana, aliyethubutu hata kujichora jina lako katika viganja vya mikono yake ili akuone wakati wote. So kama anakupenda, tumia nafasi kuzungumza naye. Kama umejua sasa kwamba anakupenda, tumia nafasi kutubu dhambi zako. Tumia nafasi kumweleza yale ambayo unayahitaji. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kumbe ni kiu yake mimi na wewe tufanikiwe. Kumbe ni kiu yake uweze kwenda kwenye shule nzuri. Ni kiu yake uweze kununua nyumba nzuri ama kujenga nyumba nzuri. Kumbe ni kiu ya Mungu wewe uweze kuwa na maisha mazuri. Kwa nini? Kwa sababu anakupenda. Tena anakuita mpenzi. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe. Ala. So huna haja ya kuendelea kuwa na shida. Huna haja ya kuendelea kuwa na matatizo mbalimbali. Huna haja ya kuendelea kuwa mgonjwa vile ambavyo uko. Zungumza na baba yako. Zungumza na Mungu wako wa juu mbinguni, ambaye anaweza kusikia. Anasema, nipo karibu sana na wewe hata kuliko nguo ulizozivaa. My goodness. Yes, ndivyo ambavyo ipo karibu na wewe. Anakuambia kwa sababu ya upendo ulionao, kwa sababu ya upendo nilionao kwako, niite nitaitika, nitafute utaniona, bisha nitafungua. 'Cause I love you. Kwa sababu ninakupenda. Niite wakati wowote nitaitika, nitafute utaniona. Sijawahi kuona upendo mkubwa namna hii. So nikasema nikukumbushe ndugu yangu ya kwamba pamoja na yote ambayo yanaendelea kwenye maisha yako, jua Mungu anakupenda. Pamoja na yote unayoyapitia, jua Mungu anakupenda. Pamoja na changamoto mbalimbali unazozipitia, jua Mungu anakupenda. Na ni mpango wake, ni kiu yake kuweza kukusaidia na kukufanikisha. Barikiwa.